Hey, what is up tech? Sasa kwa almost wiki 2 sasa hivi nimekuwa nikipata text na DM zikiniuliza na kuniomba niongelee kuhusu hii simu. Tecno Magnetic Modular Phone Concept ambayo Tecno alionyesha kwenye MWC mwanzoni mwa mwezi huu hapa wa tatu Barcelona. Now speaking of my personal opinion, ni simu nzuri sana, ni concept kali sana, lakini nikwambie tu kuwa kuna uwezekano mkubwa sana hii simu isiwahi kuingia sokoni, na hata kama ikiingia sokoni kuna uwezekano mkubwa sana ikapigwa vita na kampuni kubwa za teknolojia kiasi kwamba itashindwa kusurvive hata misimu miwili. Na disclaimer kwanza ni kwamba hii sio simu ambayo tayari imeshatengenezwa na ipo sokoni kama wengi mnavyofikiria. Ni kwamba hii ni prototype au ni concept ambayo Tecno waliamua kuishowcase kwenye MWC Barcelona. Kwa hiyo swala la bei, swala la specification ni vitu ambavyo bado hawajaviweka wazi. Issue ya pili ni kwamba hii ni modular phone. Modular phone ikimaanisha kwamba ni simu ambayo inakuwa na parts ambazo ni separate. Parts kama speaker, parts kama camera zinakuwa ziko separate kiasi kwamba unaweza ukaidetach kama hauhitaji, unaweza ukaiondoa ukabaki na simu peke yake. Na kama unahitaji unaweza ukaiattach tena ukaendelea kuitumia kama kawaida. Lakini hii sio simu ya kwanza kuwa modular. Zimekuwepo simu kadhaa ambazo zimekuja na hii style. Na cha ajabu ni kwamba hazija survive sokoni hata misimu miwili. Na hii sio kwa sababu labda sio practical au watu hawazipendi, ila pakubwa sana ni kwa sababu concept yake ina faida kubwa sana kwa watumiaji na faida ndogo sana kwa kampuni ambazo zinatengeneza products za teknolojia kama hii. Na tofauti ya hii simu ya Tecno na simu nyingine modular ambazo zilitengenezwa huko nyuma ni kwamba kwa sasa hivi kidogo watu wako aware na watu wengi wameonyesha interest kwa sasa hivi. Kwa hiyo more likely ikiingia sokoni inaweza kauza sana kutokana na interest ya watu. Isipokuwa changamoto kubwa itakuwa ni vita kutoka kwa kampuni nyingine ambazo zinatengeneza simu ambazo lengo lake kubwa ni kukuuzia simu wewe kila mwaka. Kwanza kabisa ni simu nyembamba sana ikiwa na unene wa milimita 4.9 ambayo technically speaking ni nyembamba sana kuliko hata iPhone Air ambayo ina unene wa milimita 5.6. Na kwa sababu ya huu wembamba haina hata charging port. Na ikiwa simu peke yake inakuwa na components za muhimu tu. Main camera, inakuwa na battery, inakuwa na microphone na speaker, inakuwa na screen kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Sasa ukiwa na matumizi extra ndo unahitaji kuongeza hizi modules au parts nyingine ambazo uwezo wake ni mkubwa kidogo. Unaweza kuongeza battery ambazo unaziattach kama power bank. Ukihitaji kamera yenye uwezo mkubwa unaweza ukaattach telephoto camera ambayo nayo unaiattach nyuma magnetic. Let's say unahitaji speaker ambayo ina sound quality nzuri, wana speaker moja ambazo unaweza ukaziattach nyuma magnetically zikakupa sound quality nzuri kama unavyotaka wewe. Pengine hauhitaji power bank lakini unahitaji kuichaji simu yako. Wana charging moja ambazo unaweza ukaziattach then ukaichaji simu yako kupitia hizo moja. Generally speaking, hii ni concept kali sana kwa sababu inakupa freedom wewe ya kuwa na part ya simu ambayo unahitaji wakati unahitaji, na kama hauhitaji unaweza ukaiondoa ukabaki na simu ambayo ni very minimal. Ukiachana na kwamba ni modular, personally nimeipenda hii designing ya hii concept. Kwanza ina rounded edges. Pili, wameweka rangi ambazo ni very minimal, very premium. Lakini kitu cha tatu ni very clean, very minimal. Apple style type of designing. Na ukiniuliza personal opinion nitakwambia kwamba kama ikitoka hii simu itakuwa ni modular phone ya kwanza kuuzwa sana ukilinganisha na modular phones nyingine ambazo zimetoka kipindi cha nyuma kama Motorola Z ambayo basically na yenyewe ilikuwa na parts hivi hivi, isipokuwa hizi parts wao walikuwa wanaziita moto mods. Na kama nilivyokuambia, by personal opinion kuna uwezekano mkubwa Tecno wasitoe hii simu au wakaitoa, na wakiitoa ikapigwa vita kubwa sana isiweze kusurvive sokoni kwa sababu moja tu, itakuwa inaingilia interest ya kampuni kubwa kubwa zinazotengeneza simu duniani. Yes, ukiangalia concept ya hii simu ni kwamba unaweza ukamiliki simu ambayo ukihitaji kuupgrade kitu utanunua kitu badala ya kununua simu nzima. Let's say kamera yako haifanyi vizuri, utanunua kamera, utanunua part ambayo basically ni kamera, utakuja utaiattach, utapata kamera nzuri. Ukiona betri yako imechoka, labda unaweza ukanunua betri ukaja ukaattach ikawa na performance nzuri. Labda speaker na sound quality ya simu yako haujaipenda, unaweza ukanunua speaker ukaja ukaattach hapo ukapata sound quality nzuri. Sasa ukilinganisha na kampuni nyingine ambazo lengo lake ni kukuuzia wewe simu nzima kwa bei ambayo ni kubwa, hawatafurahi kuona biashara yao inaingiliwa, kwa maana ya kwamba watu badala ya kununua simu nzima watakuwa wananunua tu parts kwa ajili ya kuupgrade part ambayo labda iko defective au wanaona matumizi yao hayaendani. Let's say umeamua kuingia kwenye mobile photography, badala ya kununua simu mpya ambayo ni premium kwa ajili ya kupigia picha, wewe unanunua tu kamera, unakuja una attach pale, then unapata picha nzuri. Na maisha yako yanaendelea bila kununua simu mpya. Kwa hiyo I think ni simu nzuri na ni concept nzuri sana, isipokuwa survival yake kwenye market itakuwa changamoto sana. Anyway, tusubiri tuone watakapo launch, kama watai launch at all, na tusubiri tuone hizi kampuni nyingine kama hazitaipiga vita, pengine labda zinaweza zikaamua kujoin na zenyewe pathway ya namna hiyo, kuamua kutengeneza modular phone badala ya kuendelea kutengeneza simu na kutuuzia simu nzima kwa cost kubwa. Peace.